Ni siku nyingine tena ambayo tunakutana wanamichezo na tunakutana wapenzi wa soka, wapenzi wa mpira wa miguu, lakini lengo ikiwa ni kujifunza zaidi sheria za soka, lakini pia tunajifunza kwa vielelezo, tunajifunza kwa vile ambavyo vimetokea katika mechi mbalimbali hasa za ligi kuu ya NBC na mashindano mengine ambayo unapata kuyaona kupitia Azam TV. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, niko hapa na Osman Kazi, lakini pia tuna ugeni mzito leo hii kutoka NBC. Hawa ni wadhamini wakuu wa soka la Tanzania kwa upande wa ligi kuu, kwa maana ya benki ambayo ina naming right ya ligi kuu, na ndio maana tunasema ni NBC Premier League. Tuko hapa na Elieza Kabango, ni meneja wa maendeleo ya biashara kutoka benki ya NBC. Bwana, karibu sana kwanza.
Nashukuru sana.
Uko vizuri?
Namshukuru Mungu. Yeah.
Umeona bwana, yani kama vile toka ATM.
Kuna kautelezi fulani eh?
Kautelezi na kale kaharufu, unajua noti mpya 10,000 na kaharufu fulani hivi.
Ina harufu yake.
Umekaona bwana, umekaona.
Benki yenyewe unajua ilivyo.
Kuna baya fikiri NBC?
Ah, hamna baya.
Hakuna baya. Osman vipi?
Alhamdulillah, salama
Alhamdulillah, mambo yanakwenda.
sana.
Tuko vizuri kabisa.
Tuko kwenye ile wiki yetu ile.
Wiki yetu ile, wiki yetu ile. Anavyokuambia Osman Kazi kwamba tupo kwenye wiki yetu, tunaelekea kwenye siku ambayo inakwenda kusimamisha bara la Afrika, inakwenda kusimamisha nchi nzima, na watu wanakwenda kuangalia kitu kimoja tu ambacho ni dabi ya Kariakoo, mchezo wa Simba na Yanga siku ya Jumapili Novemba 5. Ile Novemba 5 ilikuwa ikizungumzwa, ndio hii hapa imekaribia. Tunahesabu siku tu kwa sasa, na ikifika kawaida siku zote, yani ni lazima kuna nafsi zinaanza kutangatanga. Unajua nafsi kutangatanga, eh? Nafsi zinaanza kutangatanga. Bwana Eleza, karibu sana. Tunafahamu jinsi gani ambavyo NBC mmekuwa mstari wa mbele. Mimi nilikuwa ni moja kati ya watu walikuwa kwenye ile siku ya kusaini mkataba mpya wa kuongeza ile miaka 5 na mzigo ukawa umepanda.
Okay.
Kwa hiyo hebu tuambie kwa leo ni kitu gani ambacho umetujia nacho. Ugeni huu ni wa nini hasa NBC ndani ya Azam TV na ndani ya kipindi cha Kipyenga cha Mwisho?
Okay, asante sana Mr. Ngoda. Kama nilivyosema mwanzo, NBC ndipo ndani ya jengo leo kwenye kipyenga cha mwisho, na kikubwa zaidi ni kwanza, kabla siongea sana, pia tunajua kabisa benki ndo nasema ndo benki imefanya hii ligi kwanza iwe tamu.
Yes. Kabisa, kabisa, kabisa.
Unaona imetia mzigo kama ulivyosema miaka mitano tena mitano mingine wanasema ipo, tupo sana yani.
Yes. Ndio.
Kuhakikisha kwamba vitu vinakuwa bora, na sio hapo pia tumeenda mpaka kwenye championship pia unaona, lakini lengo ni kuweza kuona namna gani tunaweza tukapandisha vipaji tofauti tofauti kuweza kutimiza ndoto zao, ambapo pengine kama NBC tusingeingia maana yake wasingeweza kutimiza hayo malengo.
Yeah.
Lakini pia ukiangalia ndo benki pekee iliyofanya ligi ikue, sasa hizi ndio ligi bora namba 5 Afrika, sio masiala.
Kweli. Of course. Yeah, of course.
Lakini bado kuna vitu vingine vinakuja, na hiyo imekaribisha mpaka ile African hiyo ligi ambayo tumefanya juzi kufanya uzinduzi, unaona, na bado kuna ukaribisho mwingine kuweza kufanya hosting ya 2027 ya ile ya AFCON, unaona.
Football League. Yes. African Football League. AFCON.
Kwa hiyo hapo yote niseme NBC ipo pale ndani. Isipoingia pale maana yake kuna uwezekano tungechelewa kufika, tungefika lakini kwa kuchelewa, lakini sisi tumeingia pale na imesaidia kuweza kuboresha ligi yetu, sasa ikavutia vitu vingine ambavyo vifanye tuweze kufikia malengo mengine.
Dabi inakuja.
Yeah.
Yeah. Kwenye dabi kuna kitu gani special? Kwa sababu unaweza kuna umaalum fulani hivi. Huku kawaida kawaida tunajua vipo NBC kila siku wapo na mambo yanaonekana. What's going to be so special kwenye dabi ya Kariakoo kwa upande wa NBC?
Kwanza sisi tumejaribu kusogeza nasema ile raha kuna sehemu mbalimbali, kuna sehemu ambazo tumeweka sehemu maalum Tanzania nzima kuweza watu waweze kupata kushuhudia ile burudani kama wako uwanjani kwa screen kubwa kubwa.
Yes.
Kwa kuna sehemu tutakuwepo pale kwenye uwanja pia tutakuwepo, lakini kuna sehemu tofauti tofauti Dar es Salaam tutakuwepo pia, pale Mlimani City tutakuwepo pia. Kuna kituo cha kuangalia mpira kwa ukubwa wake.
Wow.
Kwa hiyo ni kikubwa kwamba ile burudani iwafikie kila mtu aweze kuenjoy kwa uwezo, kwa ukubwa wake huo, kama benki yenyewe ilivyo kubwa, unaelewa miaka 60 kwenye game ya benki sio masiala. Kwa hiyo kuna experience fulani ambayo ipo ndani.
Sio kinyonge, sio kinyonge.
Yes. Yeah.
Kazi unasikia vitu hiyo bwana.
Yaani kwa masikio tu hapa. Nilikuwa nachagua, sijui mimi hiyo dabi nitaenda kuangalia wapi. Sitaki kuangalia hiyo dabi studio.
Unataka kuangalia studio. Sasa ushaambiwa sehemu zipo za kuangalia.
Bana, inabidi baada ya show hapa
Na kaka nikwambie,
Tutaangalia.
unipe pasi yangu kabisa ya
umesikia Osman?
Yeah.
VIP.
Umesikia Osman?
Yeah.
Kuna kuangalia dabi kwenye big screen na kwenda kuangalia dabi kwenye big screen ambayo imeandaliwa na benki kubwa kama NBC.
Yeah.
Sijui
Exact.
Asante
unaelewa, kuna utofauti
Yeah.
sana, asante.
huo.
Yani
Kabisa, yeah.
Bwana huyo ni Elieza Kabango, meneja wa maendeleo ya biashara katika benki ya NBC, na Ametujia leo katika ugeni huo, mbali na kutuletea hiki ambacho ametuletea na kutujuza kwenye kipenga cha mwisho, lakini leo hii tumeona si dhambi, si vibaya kumfanya awe ni mgeni wetu leo hii kwenye kipenga cha mwisho. Atakuwa mwanafunzi hapa naye pia. Kawaida mwanafunzi huwa anasoma alafu anapoona hajaelewa anauliza swali, ama sivyo Osman?
Sawa kabisa. Kwa hiyo leo tuna mwanafunzi mpya.
Umemkaribisha mwanafunzi? Tuna mwanafunzi, lakini mwanafunzi katoka benki.
Karibu sana.
Yeah.
Hapo umenena hapo.
Unasema mwanafunzi ni mwanafunzi tu. Kikubwa ni kuwa tayari kujifunza.
Mwanafunzi eh? Basi leo utajifunza vitu vingi sana hapa.
Yeah, na mimi niko tayari. Haina shida, nashukuru.
Mtajifunza vitu vingi sana hapa.
Ndio.
Unajipi Osman?
Tutafundishana kesho.
Au unajipi?
Navyo vingi. Lakini sisi tuna utaratibu ketu.
Ndio.
Kwanza tumkaribishe mgeni tupate maji, halafu ndio mwalimu anaingia darasani.
Alafu tutarudi. Sawa, huyo ni Osman Kazi, mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda. Mgeni wetu ni Eleza Kabango kutoka benki ya NBC. Tunakwenda mapumziko mafupi, tutarejea. Naam, sasa tunaanza rasmi kulisukuma gurudumu letu la kipyenga cha mwisho kwa siku ya leo, na Osman Kazi yuko hapa tayari kutupitisha katika matukio mbalimbali ya mechi kadha wa kadha ambazo zimechezwa katika mzunguko huu wa ligi kuu ya NBC. Osman, let's kick it off.
Wiki maalum kama hii lazima tuanze kwa njia maalum.
Ndio. Lazima kuna shabiki kauliza swali hapo.
Umeona eh? Kumekuwa na interaction moja nzuri sana ambayo binafsi inanipa faraja kubwa. Unapokuwa na kipindi kama hichi alafu wanafunzi wanakifuatilia na wanatafuta namba yako. Mimi sijui huyu ndugu yangu Ayubu Msongi kutoka Musoma namba yangu nani amempa, lakini yuko kakangu kule Pasco Chiganga,
Amempatia.
inawezekana nimesema ameniuliza swali.
Ndio.
Assalamu alaikum, samahani, mie ni mdau wa soka, elimu toka kwako naipenda sana, alhamdulillah, inatufunua. Ombi langu kwako, kuna tochi zenye rangi tofauti tofauti, hizi hapa,
Ndio.
unaona hii tochi yenye rangi tofauti humulikwa wachezaji viwanjani, hususan walinda mlango.
Yeah.
Na kweli kabisa huyu ni mlinda mlango, amemulikwa na tochi hii.
Yeah.
Ilikuwa kwenye mechi ya semifinal kati ya Esperance na Wydad.
Yeah. Wydad Wydad Casablanca.
Sawa, huyu ni goalkeeper wa Wydad Casablanca, anamulikwa hiyo tochi. Sasa Ayubu Msonge anauliza, kuna tochi zenye rangi tofauti humulikwa wachezaji viwanjani, hususan walinda mlango. Je, ule mwanga una athari gani? Ndugu yangu Ayubu, nikwambie jambo moja tu, hizi tochi
Athari yote.
hazina impact yoyote, hazimsumbui kwa namna yoyote, iwe mpigaji wa penalty au goalkeeper au mchezaji yoyote.
Goalkeeper.
Sio lazima, hata wakati wa dakika 90 tunaona hizi tochi wachezaji wakati wa kona, free kicks, hizi tochi zinamulikwa. Hizi hazimondolei concentration yoyote huyu mchezaji, kwa sababu impact ya hii tochi haiathiri chochote kwenye macho. Kwa hiyo ingekuwa ina athari kwa mchezaji kwenye macho, ungekuta tayari CAF au UEFA au FIFA wameshaziban muda mrefu kwamba hizi, lakini wenyewe wamejitosheleza kwamba hazina athari kwa mchezaji.
Yoyote. Haya.
That's why unaona hakuna kauli yoyote imetolewa juu ya hizi tochi.
Iliyotoka. Shamjibu Bwana Ayubu.
Yeah.
Ameridhika.
Sasa tunaenda kwenye nani hii? Tunaanzia Tanga. Nadhani leo Tanga tutakuwepo kidogo.
Mkwakwani hapo. Mkwakwani hapo eh?
Tanga tutakuwepo kidogo.
Okay.
Kule kwa mzee wangu Said Sudi. Mashujaa 2 consecutive losses. Au sivyo?
Yeah.
Mashujaa imekuwa moja kati ya timu ambayo inaongelewa, lakini Tanga and then nyumbani Musoma, as Kigoma.
Kigoma. Kigoma.
Bado niko Musoma, nipo kwa ndugu yangu Ayubu. Kigoma bado unaona kwamba Azam ameonyesha ukubwa wake, Coast kaonyesha uzoefu wake. Coastal Union ni moja kati ya vilabu kongwe kwenye soka yetu. Azam moja kati ya vilabu vikubwa kwenye soka yetu. Sasa hii mechi ilipokuwa inachezwa, kwanza nikuambie jambo moja. Referee wa hii mechi ni mmoja kati ya mareferee aliyechezesha mechi ya play-off ya Mashujaa, I mean Mbeya City dhidi ya Mashujaa iliyochezwa Mbeya. Kwa hiyo anawajua Mashujaa vizuri, anayo experience Isaka Mwalile anawajua vizuri kwa sababu alishawachezesha kwenye play-off.
Isaka Malile. Isaka Malile. Ni playoff.
Kwa Coastal Union ndio humwambii chochote, ameshawachezesha Coast. Kwa hiyo alikuwa anajua ni aina gani ya mechi inaenda kuchezesha. Sasa hapa kuna kitu nataka nimwongezee mdogo wangu. Jezi namba 33
Miraji Hassan Abdallah.
amechezewa foul. Foul ya kawaida sana. But nataka muone reaction ya Isihaka. Clear foul. Dakika ya 17 ya mchezo. Sawa eh? Anamwambia kwamba bwana, nimekuona mara kadhaa, sitaki nikuone tena ukiwa unacheza foul ya namna hii.
Cheza foul.
Sawa? Hii ni dakika ngapi? Ya 17. Ebeneza, unaelewa nikisema dakika ya 17? Unaelewa nikisema dakika ya 17?
Naelewa.
Sasa hii ni dakika ya 18. Free kick inaenda kupigwa dakika ya 18. 17 imeshaisha. Angalia hapa tena. Huyo huyo jezi namba 33.
33.
The same player. Dakika ya
18.
18. Yaani incident imetoka huku, anakuja kuchezewa foul nyingine.
Imeama.
Ndani ya dakika moja.
Hata hapo.
Pale pale. Pale pale. Angalia reaction ya Ishaka. Umetoka kumwambia mtu pale sitaki hiyo kitu. Hapa tena unasema sitaki. Hapana. Si ushasema sitaki kule? Inayofuata njoo na kadi. Why njoo na kadi? Because huyu ni mchezaji ambaye anaipigania timu yake.
Timu yake.
Huyo jezi namba 33. Oh, ngoja nirudishe kidogo tuione hiyo incident jinsi ilivyokuwa. Haya, twende hii hapa. Yaani hii ni deliberate foul, ameenda amemkita. Ametoka kuonewa. Ina maana walishamuona kwamba huyu ni mchezaji ambaye ana athari kwao, anawasumbua.
Anawasumbua.
Ukisha notice hiyo kitu, marefari tunaambiwa kitu moja. Robo saa ya kwanza tunatumia kusoma wachezaji. Mchezaji gani mkorofi, mchezaji gani mtata, mchezaji gani innocent, mchezaji gani anataka alindwe, mchezaji gani anataka special attention. Tumeshaona ndani ya dakika 18 huyu Ni mchezaji ambaye alikuwa anawaniwa sana, au sio?
18.
Sasa hizo ni dakika 18 za mwanzo, lakini ukija kwenye dakika ya 85 ya mchezo, reaction ya huyu mchezaji wa Coast ambaye tena alichezewa foul akashindwa kuvumilia. Okay, angalia hii hapo inayofuata, hii hapa. Ukiangalia mwanzoni hapa, foul ya kwanza ilipochezwa, kama vile alitaka kuhususa huu mpira. Ngoja nipeleke taratibu, angalia hapo, unaona anageuka yaani kama vile anataka kumsusa, lakini akaona acha aendelee.
Yeah.
Huyu mchezaji akaendelea
Kumchezea foul.
kumchezea foul. Maana yake nini? Kuna maneno akayatoa kuelekea kwa huyo mchezaji. Why? He was right kwamba kwa nini hatuchezi mpira hapa? Tuko kwa ajili ya kucheza mpira, tuko kwa ajili ya kuchezea na foul, au sio? Kuanzia dakika ya 18 ya mchezo foul zilikuwa zinaendelea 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 zinaendelea. Ina maana kulikuwa na utumiaji wa uvunjifu wa sheria wa makusudi kwenye huu mchezo. Sasa kwa nini nimekuja na hii clip? Nataka uangalie reaction ya captain wa Coast ajibu. Angalia, baada ya mchezaji wake kuchezewa foul, alienda kuonyeshwa kadi ya njano.
Kadi ya njano.
Kaonyeshwa kadi ya njano kwa kosa gani? Ya kumprovoke.
Mwamuzi.
Alomchezea nani? Alomchezea Mazu.
Mwamuzi.
Hakumprovoke mwamuzi, amemprovoke
Ah, Omar Kindamba.
Alomchezea Paulo yule.
sawa, amemprovoke mchezaji aliyemchezea foul. Ngoda na kukera asubuhi, tunaingia tu ofisini, naanza kukukera saa 4 na kukera saa 6 na kukera, utanivumilia?
Ah, mimi bonde hivi umilivyo sina kaka.
Utanivumilia?
Ah, hapana.
Na saizi yako hiyo ndogo uliokuwa nayo na mimi na huu mwili wangu, utaweza kunivumilia
Yaani kaka, yaani mwili nilikuwa nao ukinikera namna hiyo nitajua nipo kama Chazila. Yaani hautaamini.
au sivyo? Hakuna mtu anapenda kusumbuliwa katika kazi yake. Hakuna mtu anayependa hivyo. Sasa niseme tu kitu moja kwamba Ishaka anatakiwa kujua ni namna gani ya kuwahendo wachezaji, haswa wale ambao wanakuwa wanatafutwa. Yuko mchezaji yani huyo anatafutwa, na nilivyofuatilia hiyo, yani mtu anaona mbona kazi amekuja na haya ni matukio madogo madogo. Sawa, ni matukio madogo, ingekuwa kubwa kama huyu angeamua kumpiga kiwiko, topic inabadilika.
Piga kiwiko.
Kwa
Tusubiri mpaka mtu aje ampige mtu kiwiko?
Mtu kiwiko.
No, au sio?
Sio kweli.
Mwalimu akishaona hii bwana, hii somo ni muhimu kwa mwanafunzi wangu, unamwambia bwana, hii kuna siku itakuja kusababisha mtu atamtia mtu kiwiko kwa sababu wewe hukumlinda huyo mchezaji wakati alipokuwa akichezewa foul, au sivyo?
anaona.
Ndio.
So hii ni niliona, hebu ngoja nije na hii darasa kwa ndugu yangu Isaka. Akishaona kwamba kuna mchezaji anawindwa, aanze kumdefend yule mchezaji kwa kuwakanya wale ambao mwisho ameenda kuonyesha mchezaji wa Coastal Union kadi kwa sababu ameshindwa kuvumilia udhalimu aliyokuwa akifanyiwa.
Sawa.
Sawa.
Na hao wote ni wachezaji hatari hao. Miraji ni mmoja kati ya mafullback wazuri na Grayson Gwalala huyu ambaye amechezwa foul hapo ni mmoja kati ya
Nilichoambiwa ni kitu kimoja, wanajuana hawa wanafahamiana.
vizuri sana.
Kwa hiyo kulikuwa na dabi ya kwao wao, unaona.
Sawa, tuendelee.
Haya, kwa mara ya kwanza nilipenda ujasiri wa Ishaka hapa.
Kupepesa.
Hata kidogo, hata kidogo, fundi.
Ah, pasi ya fundi ajibu hiyo. Umeona pasi ya fundi ajibu.
Sasa ngoja hapa mimi nakutega, sawa? Penalty, hatuna shaka kwamba, ngoja kwanza, ngoja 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 ngoja. Hii penalty ina vitu kadhaa nataka tuvizungumzie. Yule aliyewekewa hiyo pasi, kama asingevutwa alikuwa anakwenda wapi? Hapo. Okay.
Yeah. Obvious goal scoring opportunity.
Alikuwa anaenda wapi?
Kufunga.
Kufunga
Alikuwa anaelekea golini, na mbele yake hapakwepo na defender mwingine.
golini na mtu. That's a red card. It's a final.
Very good.
Yes, ni mtu wa mwisho.
Yaani huyu alikuwa anakwenda golini. Penalty bwana, wewe si unataka kumzuia asifunge goli? Haya, nyekundu, kapumzike.
Haya.
Kumbuka mechi ya Power Dynamos Simba
Yes.
ilikuwa nje kabisa ya penalty area. Sawa? Baleke alikuwa anakwenda, alikuwa anaelekea golini. Alipovutwa, mwamuzi hakupepesa macho. Red card. This is in the penalty area, na kama asingemvuta,
That is what should have been a score. You go, yeah.
yeah, it was a sisi tunaita DOGSO, denying opponent goal scoring opportunity.
Scoring opportunity.
Opportunity.
Ndio hii kwamba amemvuta. It would have been excellent kama angemwonyesha kadi nyekundu.
Red card.
Sawa? Sasa
Eleza anakuwa mwanafunzi mzuri, unaona anaelewa haraka.
umeona mtu wa mpira huyu, huyu mtu wa mpira, yaani mtu wa mpira utamjua tu.
Okay? Ah, kabisa.
Sasa twende kwenye upigaji. Naomba mtizame,
Goalkeeper.
sorry, hapo yupo juu ya mstari, sawa. Angalia, kuna kitu nataka nikuonyeshe, ngoja niweke kwa hapa, ya nitaipata hiyo.
Kabla hajapiga.
Umeiona hiyo? Umeiona? Eh?
Yeah.
Umeiona?
Kwanza alitoka kabisa akarudi nyuma kabisa kwenye ndani afa akatoka mazima.
Mazima yeye, alafu kabla jamaa hajapiga ile.
Ah.
Unaona?
Alikuwa ametoka kabisa kwenye mstari wa goli. Ina maana alivyodaka hii penalty ingerudiwa, ilitakiwa kurudiwa.
Ningerudiwa.
Ilitakiwa.
Sawa, ilitakiwa irudiwe. Lakini sasa hapa unamhukumu nani? Wakati wa upigaji wa penalty kuna watu wawili wako hapa, mmoja huyo hapa, wa pili sawa. Wakati wa upigaji wa penalty ndani ya mchezo, assistant referee anakuwa na majukumu mawili: kuhakikisha kwamba kabla mpira haujapigwa goalkeeper yuko juu ya
Mstari.
Mstari.
mstari na mpira kama mpira mzima ulivuka mstari au la.
Ingia ndani.
Sawa, haya ndio majukumu mawili ya assistant referee wakati wa dakika 90 za mchezo. Naomba uelewe, tunapoenda kwenye penalty shootout, yule anabakiwa na jukumu moja ya kuhakikisha mpira umevuka mstari au haukuvuka mstari.
Moja tu. Au hoja.
Kwa nini? Kuna tofauti hata katika hiyo. Wakati wa upigaji wa penalty za shootout kutafuta mshindi, referee position yake inakuwa sio hii, inakuwa juu ya mstari wa goal
Goal area. Mstari. Goal area.
Goal.
area. Kwa nini nayo ni wafahamishe kwa nini referee anasimama juu ya goal area. Hapa goalkeeper akiokoa, huyu referee anatakiwa kuwahi kurudi kwenda na move, au sivyo? Lakini wakati wa penalty shootout hana kazi ya kukimbia Na move mpira ugonge post, kipa ameokoa na kadhalika.
Kurudi kule.
Hamna hiyo kazi. Kwa hiyo hapa assistant referee anakuwa na majukumu mawili. Referee jukumu lake moja, kuangalia huyu amedesh au hajadesh wakati wa kuingia au wakati wa kupiga mpira, au hawa wachezaji je, waliingia ndani ya penalty area au hawajaingia.
Wachezaji kuingia.
So hapa kuna makosa mawili mimi niliyoyaona, ambayo moja ilistahili yule mchezaji angeonyesha kadi nyekundu beki aliyecheza hiyo foul, lakini pia penalty ilitakiwa irudiwe hii.
Ndio.
Sawa.
Naomba nimalizie na penalty ya pili ya Coastal Union. Coastal walipata penalty mbili kwenye mchezo huu
Ndio mechi ya kwanza kwenye NBC Premier League penalti mbili zinatokea katika mechi moja.
kwenye Premier League, yes. Isaka alifanya kazi yake vizuri hapa. Penalty sio penalty?
Penalty.
Okay. Ngoja nijitosheleze. Ajibu kama kawaida yake. Huyu ajibu huyu.
Ah, jibu huyo.
Aha. Ah. Tena alianza mara ya kwanza, yeah, of course.
Attempt zilikuwa mbili, unaona? Yeah.
Yeah.
Kwa
It was a clear penalty. It was a clear penalty ambayo this time Lucas Kikoti aliukwamisha mpira wavuni. Tena again, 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 again.
Kipa katoka.
Hiyo tabia yake huyu bwana.
Nitaka niseme hiyo.
Ushaona?
Huyu anakaa tabia yake huyu.
Alirudi aka unaona?
Ehe. Hii bwana, mama we.
Mbali sana, mbali sana.
Tena anapiga hatua moja kubwa mno.
Ah.
Eh?
Aisee. Nje kabisa.
Yaani alitoka kabisa. Kwa hiyo bwana, tumekukamata kwenye kipenga, tumekukamata. Huwa hatukwepeki.
Kuhusu wachezaji kuingia au kuingia.
Okay. Hiyo bwana ni tatizo moja kubwa sana, haiepukiki. Tuangalie walioingia ni kina nani. Anaenda, anakwenda, anakwenda, huyu ameingia wa Coast.
Wawili wameshaingia, yani
Wameingia
watatu wa Mashujaa kwanza, mabeki yule yule na yule kule
ya hawa wawili, huyu
Na yule kule.
juu kule.
huku, sawa. Lakini pia huyu hapa naye ameingia, unaona eh?
Yes.
Hii penalty arc kazi yake ni kwamba wakati wa upigaji wa penalty, wachezaji ambao hawahusiki na kuupiga ile penalty kick hawatakiwi kuwa karibu zaidi ya yadi 10 kutoka mpira ulipo. Ndio kazi ya hii penalty arc.
Okay.
Sawa. Na mwingine huyo hapa naye aliingia. Kwa hiyo hata hii penalty ilistahili kurudiwa. Lakini sasa tunakuja hapa. Hii ni ugonjwa sugu. Sio hapa tu. Mpaka napata dakika moja.
Moja.
Dakika moja, nataka dakika moja tu.
Na ni moja kweli.
Hey, dakika moja. Hii hapa. Esther
Adalbert.
Adalbert alinikosha sana hii mechi.
Kaitaba hiyo.
Amenikosha sana hii mechi. Ila puliza filimbi, mwonyeshe kadi.
Kadi
Mwonyeshe kadi huyu. Kwa nini umwache?
Simulation kabisa.
simulation hiyo.
Tuweka hapa bana, ningembeba hapa mazima wallahi vile. Lakini aliona acha
Ah, pengine
Ameondoka.
tuondoke.
labda ni movie ya nani?
Dakika ya 5 ya mchezo. Sasa
Ya Tabora.
similar incident hii hapa imetokea. Hii hapa imetokea. Okay. Angalia hii hapa alivyokuwa makini kwa haraka haraka. Hiyo ungesema penalty.
Ndio.
Ametoa foul. Lakini akaitoa nje.
Ndio.
Sasa je, kweli ilikuwa nje? Ngoja tuangalie.
Ndani.
Wewe umesema ndani.
Mimi ngoja niangalie tena vizuri hapa nione.
Umesema ndani eh? Haya. Haya.
Ah, nje.
Inside
Nje.
alopiga yuko nje.
Subiri. Nayo jibu yako.
Angalia,
Sasa sababu alikuwa juu.
Sasa angalia, haya jibu hapa.
angalia, angalia, angalia kwenye somo. Angalia hapo.
Nipe jibu hapa.
Angalia hapo. Hiyo hapo.
Baada ya amemshikia nje kwanza hapo.
Umeona?
Tukianzia mgongoni afu tuone tackle sasa hapo.
Hata hiyo tackling alifanya nje.
Ngoja hapa, ngoja hapa, nataka nikuwekee sehemu foul ilipofanyika. Unajua hukumu inatolewa pale foul ilipotokea, sio alipodondokea.
Ondokea, okay.
Sawa, look at this.
Hiyo hapo. Pap, umeona?
Ah, okay. Yeah, nje.
Umeona foul eh?
Tunakubaliana?
Hapo ni nje.
Kwa hiyo umeona umakini wa Esther? Eh bana, NBC mtafutieni zawadi.
Hapo amefanya vizuri. Yeah, hiyo
Yeah.
Bara kipyenga cha mwisho siku zote huwa kina vitu ambavyo kila siku unaviona kuwa ni vipi, lakini sheria za soka ni zile zile 17. Tunachokifanya hapa ni kuzichambua na kuona jinsi gani ambavyo zimefuatwa kama inavyotakiwa katika mechi mbalimbali za ligi kuu ya NBC. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, niko na Osman Kazi, lakini pia tuko na mgeni wetu kutoka benki ya NBC Eleza Kabango. Tunakwenda mapumziko mafupi, tutarejea na kuja kumalizia kile ambacho tumekiandaa katika kipyenga cha mwisho kwa siku ya leo. Naam, tumerejea tena kwa ajili ya kuendelea pale tulipoishia kwenye kipyenga cha mwisho baada ya kwenda mapumziko hayo mafupi, na lengo ni lile lile kupitia matukio ambayo umeyaona ama umeyashuhudia kupitia mechi mbalimbali za ligi kuu ya NBC katika mzunguko huu. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, tupo hapa na mgeni wetu Eleza Kabango, lakini Osman Kazi yuko hapa kwa ajili ya kutupitisha katika matukio hayo ambayo yametokea na kwa namna moja au nyingine yalikuwa na kautata fulani hivi.
Bwana, hebu kwanza sikiliza.
Nasikiliza.
Jina Alwatan limetokana na nini? Hebu tuambie kwanza.
Kwanza sikujipa, nimepewa, nimeitwa.
Alwatan wa maeneo gani?
Hilo jina nimepewa nikiwa advanced Bagamoyo, wakati nasoma form 5 na 6 Bagamoyo.
Okay.
Ndio kwa jinsi tu nilivyokuwa nakaa.
Kwa hiyo ukaonekana wewe ndio mwenyeji wa wale waliokuja pale.
Hapo hata sio mwenyeji, mimi Bagamoyo sio kwetu. Lakini kule tu kukaa na watu, kuwa mtu wa watu na nini, kwa hiyo basi ikatokea.
Pwani kaka, Tanga, Bagamoyo, Pwani. Sawa. Nilicheka sana juu ya mjadala wa goli la kusawazisha KMC. Nilicheka alafu nikasema, Mungu wangu, hivi seriously hii goli inahesabika mmoja kati ya magoli ya mfungaji alikuwa offside? Serious? Eh? Nikacheka sana nikasema, bwana, na kazangu kimya. Si unajua kipenga cha mwisho sisi ni wadokozi.
Ndio.
Kaambia hii mimi nakuja nayo kwenye kipenga. Tunapotaka kuhukumu offside, kuna vitu kadha wa kadha tunaangalia katika kumdefend mchezaji aliyeko kwenye nafasi ya kuotea na aliyeotea na ambaye hajaotea.
Kuotea.
Waziri Junior mbele yake kuna wapinzani wangapi wa timu ya Tanzania Prison? Wangapi?
Wapinzani, Waziri Junior, goalkeeper.
Peke yake, au sio? Lakini ukija kwenye sheria namba 11 inakwambia be nearer to the opponent's goal line than both. Hiyo both ina maana kubwa sana. Both the second last opponent and the ball. And the ball.
The ball.
Hapa mpira uko wapi? Kati ya Waziri Junior
Na mpira.
na mpira, upi
Nani yupo karibu na goli?
uko karibu zaidi na mstari wa goli la Tanzania Prison?
Mpira.
mpira kwa mtazamo wangu.
Any doubt?
No doubt.
Na unaona mstari wetu wa libero umekuja kukita pale mpira ulipo. Waziri Junior yuko karibu na ule mstari. Kwa hiyo sio lazima kuwepo na wapinzani Wawili. Inatakiwa either wapinzani wawili au
Au mmoja mpira.
Au mpira.
mpira. Kwa hiyo mpira ndio uliosababisha Waziri Junior kuwa onside. Hii goli haikuwa offside because mpira uko karibu zaidi na mstari wa goli la Tanzania Prisons kuliko Waziri Junior. Sawa?
Ngoja nataka nimuulize Elieza. Kabla ya maelezo haya, kabla ya darasa hili, ulikuwa unakijua hicho kitu kwamba ukiacha kwamba yupo karibu na goli mchezaji, ulikuwa unajua kwamba kama mpira ukiwa mbele yake zaidi inakuwa yuko onside?
Kwa kweli hapana.
Ulikuwa hujui hilo eh?
Yaani mimi sasa nilikuwa nasubiri nilikuwa nasubiri nione wakati anapiga yule huyo mpokeaji wa mpira alikuwa wapi. Alafu ndo nijaji, lakini hiyo elimu ni mpya na yes,
Hiyo elimu sasa imekutoa tongo tongo.
Hii hapa.
sababu
Angalia, ngoja nikuwekee kabisa. Sawa?
nafikiri
Wakati mpira unatoka, siona hata mpira ulivyokuja. Mpira umekuja kwa kinyume, haukwenda mbele.
Yes. Yes. Tumeelewa hiyo.
Hiyo shule nafikiri iko sawa.
Imeeleweka eh? Kwa hiyo jamani, naomba ieleweke hivyo kwamba mpira ukiwa mbele ya mfungaji, wakati mpira unapotoka kwa mwenzake kuja kwa huyo mfungaji, huyo ambaye yuko peke yake mbele hahukumiwi kuwa offside. Sawa. Okay. Incident hizi zilitokea mara kadhaa kwenye mechi hii. Aha. Waziri kafanya alichokifanya nani ndugu yetu Bukoba.
Dada yule. Hiyo ni acceleration, ndio? Ni njano.
Ya, njano hiyo.
Yaani alishaona
Si upate tena ule mpira.
Unapoteza.
kwamba huu mpira wa
Kwa nataka kuilazimishia.
acha niende chini. Kwa hiyo hata hii hapa bwana mdogo refari kutoka Songea
Thabit Maniamba.
Thabit Maniamba ya ningefurahi kumwona kwamba amepuliza kuliko kufanya namna hii, yani
Na nimemuona pia kwenye amecheza mechi ya
Si ndio akalazimishia.
amechezesha mechi ya Coast
Coast, mechi ya Coast ya. Yes, mechi ya Coast. Na Namungo jana, yes.
jana eh? Jana ya bila bila, kajitahidi hiyo mechi nimeiona, amejitahidi, alikuwa ametulia.
Yeah, bila bila. Wewe umeiona, mimi nimetangaza.
Wewe ulikuwa unatangaza, mimi nilikuwa naandaa matukio ya nani.
Na hata hiyo unayochambua hapo nimetangaza.
Ah, hii tulikuwa pamoja, hii tulikuwa pamoja.
Ndio. Hatukutangaza wote lakini tulikuwa pamoja kazini.
By the way, Eleza nikwambie tu Ngoda katika kunitambulisha mwanzoni alisema tu mwamuzi wa kimataifa wa Tanzania.
Yeah.
Mimi na rekodi yangu nimeiweka, ndio floor manager wa kwanza wa mashindano ya AFL, African Football League.
AFL.
Mimi ndio nilikuwa floor manager wa kwanza. Hiyo haifutiki tena
Hongera sana Mrs. Yeah, hiyo imekaa. Yeah, nasema imeenda hiyo.
hiyo imeenda hiyo.
Hongera sana, hongera sana.
Kaka, hiyo hongera mimi napenda kuwapa viongozi wangu walioniamini wakaona bana, Kazi is the right person for this job.
Okay.
Kujenga imani, tuko watu wengi hapa ofisini, au sio? Lakini wanapokuamini kwamba kafanye wewe, I'm very proud of it.
Yeah.
Nawashukuru sana.
Tunawapa hongera pia.
Okay, hii hapa bana, hii sipepesi macho. This was supposed to be a penalty ambayo Thabit hakuitoa, na kwa bahati mimi ni mdogo wangu, huwa naongea naye, aliniomba maoni, nikamwambia nahisi uliwanyima Prison penalty, nahisi uliwanyima, na hii ndio tukio ambayo nilizungumza.
Ya penalty, yeah. Mtu kwa nje. No.
This was a clear penalty decision ambayo hakuitoa.
Penalty.
Tabora United wana bonge la goalkeeper, moja kati ya magolkipa bora, hata goalkeeper wa Mashujaa bana, yule goalkeeper mzuri, ni mzuri.
United. John Noble. Yeah. Mtu huyo.
Anahitaji uzoefu zaidi, lakini anakuja vizuri sana yule. Look at this. Dakika ya 22 ya mchezo, mpira umeenda nje bana, ndugu yetu kulikuwa na mvua kwa uwanjani,
John Noble. Kagera hakuna mvua.
kulikuwa na jua kali.
Hapa usiku.
Umeona dakika ya, au sivyo?
Na kuna baridi huko hapa usiku.
Nilipenda nani hii alivyoenda kumkanya juu ya hili kwamba sitaki time wasting, sitaki time wasting. Lakini hizi zote ni technique za nini? Unajua Tabora United wamesafiri umbali mkubwa kabla ya mechi against Kagera, na kunakuwa na ile fatigue wachezaji wanakuwa nayo. Kwa hiyo lazima watakuja na game plan ya kuangalia tufanye nini, at least tupumzike,
Tupumzike.
Ndani ya mchezo lakini.
isiwe
Na kupunguza shinikizo la timu pinzani.
unaona. Hii yote ni kutokana na hiyo kwamba ni technique ambayo wamepeana, jamani, tutakuwa tunapumzika vipi kwenye hiyo mechi, kwa sababu unavyojua Kagera Sugar ni timu ya kukimbiza, ukitaka kukimbia nao wanakukimbiza kisawasawa, unaona?
Ya mpira mpira. Hasa Meki Maxim. Ni utamaduni wa timu ya Meki. Yaani timu za Mecky Maxime utamaduni wake ni mwendo.
Yeah, ndivyo ilivyo of course. Kwa hiyo ni mbinu ambayo walikuwa nayo, lakini referee aliona mapema akaichukulia hatua inayostahili. The same sasa, hii nampelekea ndogo wangu Thabit. Kuna kitu kinaitwa teamwork kati ya mwamuzi na wasaidizi wake. Sijaona foul, Ngoda utanyanyua, iwe ndani ya penalty area, isiwe ndani ya penalty area. Ngoda ndani ya penalty area niachie. Tunakubaliana kabla ya mechi, wakati tunaenda kwamba niachie au ni, lakini sheria inasema hivi, law 6, the other match officials, the assistant referee will assist the referee in any incident the referee has not seen.
Yeah, not seen.
Kaka, mimi hizi sentences sibahatishi. Nenda kwenye kitabu ya IFAB Laws of the Game, go to Law of the Game 2022-2023, law 6, ipo hii sentence. Mimi nashukuru Mungu hii ipo ndani ya kichwa changu hicho kitabu. Utasoma pale utaona the assistant referee will assist the referee in any incident the referee has not seen.
Has not seen.
Sasa hapa kilichotokea, kuna foul imetokea, assistant referee amemsaidia mwamuzi wake, sawa. Thabit unaona ana okay, it's a foul, nakubaliana nayo. Assistant referee alikuwa anawapanga yeye wachezaji wa Prison, sawa, anamsaidia referee kwamba ni incident iko karibu yangu, wewe kachukua set. Na kama ulivyoona Maniamba alikuwa anaondoka
Yeah.
hapa, utamwona Maniamba alikuwa anaondoka, anamwachia assistant amsaidie, huyo amegeuka, anarudi, sawa, ana yeye amemwachia assistant referee, nisaidie kupanga
Wakati alitakiwa afanye mwenyewe pale.
Ukuta.
ukuta, sawa. Assistant referee naye anafanya kazi yake vizuri, but nilichokuja kushangaa kabla free kick haijapigwa, angalia nini kinachotokea. Assistant referee amewapanga, anaenda sasa Maniamba. This is typical time wasting.
Wasting, yes.
Yani alichoenda kufanya msaidizi wako angemaliza, sio tena wewe unatoka
Assistant.
Urudi tena
huku unaenda kule, ama sivyo ungemwambia bana, niachie, acha nije mimi mwenyewe, sawa.
ungebaki
This was time wasting early in the
10th minute.
11th minute hapo.
11.
11th minute of the game, au sivyo? Sasa referee, na wewe ulikuwa na fatigue ya kusafiri sana. Ndugu yangu, ndugu zangu, kwa
Leo.
leo Mimi niliamua kuja na darasa hii, sijataka kuigusa hata kidogo dabi, kwa sababu nina imani na referee watakao kuja kuchezesha hiyo mechi.
Kubwa sana.
Ligi yetu sasa hivi imekuwa kubwa sana. Mi sioni tena kwenye namba 5, naona itakuwa imepanda because tumekuwa na events kubwa kubwa zikifanyika hapa kwetu sasa hivi. Kwa hiyo watu wana jirani zetu, ndugu zetu Kenya wanajiuliza hivi ilikuwaje, kwa nini Tanzania tumewekeza jamani?
Kenya.
Na
Football is all about investment.
Investment.
hapiji yani kuna benki hapo, yani
NBC kaweka mzigo bwana,
Haipigi
hapo maana kuna benki kongwe ipo ndani hapo eh?
au sivyo? Kuna mzigo umewekwa na Azam TV 10 daima damdam, Na ule mzigo sio mchezo, shehe wangu.
Kabisa. Hatari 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 kweli kweli.
Hatari ule mzigo.
Mtazamaji wa Azam Sports, kipenga cha mwisho na matukio ambayo yametokea katika michezo mbalimbali ya ligi kuu ya NBC ndiyo tunayoizungumza hapa, na ndio maana tuna ugeni maalum leo wa Elieza Kabango hapa, meneja wa maendeleo ya biashara wa benki ya NBC. Bwana, umemkabidhi kwanza nani yake huyo? Kwa kumuonesha bwana. Bwana, umeona hiyo nani?
Bwana bwana, ndugu yangu, iko wapi?
Hiyo technical bench hapo?
Hii hapa, hii hapa, hii
Tunataka viendane na hadhi na ukubwa wa benki ya NBC.
hapa, yani hii nani, ngoja ije vizuri, ngoja ije vizuri. Hapana, kuna picha moja nzuri nayo, ngoja
Mwanzoni tu kabisa hiyo picha, ile picha ya goli la Waziri Junior.
la KMC hii hapa, hii hapa,
Mwanzoni kabisa hapo. Ipo.
achana na hapa
Hiyo hapo.
bana. Hii mimi nataka nije nione hii logo. Director, naomba tu, hii logo hii tumsisitize
Yani nasema twiga
Aonekane pale.
twiga
nembo ya taifa inatakiwa ije ikae pale bwana.
yani
Watu wajue kwamba this is NBC Premier League, au sivyo?
niseme tu, yani hata kama hujaongea sana, sema kwamba imeisha hiyo. Hiyo lazima twiga lazima akae pale.
Imeisha.
Umeona?
Twiga lazima akae pale.
Lazima nitumweke twiga hapa.
Kwa sababu ndio sehemu yake.
Bana sawa. Sasa Elieza, tumalize. Darasa umelielewa na ugeni wako leo haukuja bure, haukuja tu kwa ajili ya kutuambia NBC imetuletea nini, lakini umepata faida ya darasa pia la sheria za soka.
Yeah. Kabisa.
Unatuaga na nini? Unatuambia nini kabla ya kuondoka hapa na kufunga hii kipindi cha Kipyenga cha Mwisho?
Kwanza kabisa nishukuru kwa ajili ya kukaribishwa, lakini nishukuru kwa ajili ya darasa la Mwalimu Pazi. Kuna vitu vingi nimejifunza ambavyo binafsi nilikuwa sivijui, japo ni mtu wa michezo. Yeah, lakini sasa of course yes.
Ndio, kujifunza hakuna mwisho.
Lakini pia kama benki pia ni hatuwezi kuondoka hivi hivi, lazima kuna taarifa nzuri ambayo tuwapatie wananchi kwamba tuna NBC kuna kitu kinaitwa mgodi, NBC mgodi, kwamba hapo ni mpango mzuri tu wa uwekezaji ambao mtu anaweza akawekeza kuanzia miaka 2, miaka 3 au miaka 5 na kupata faida kubwa ambayo kuanzia 9% mpaka 10.5%. Na pia NBC mgodini, tunakupeleka mgodini.
Ndio hii sio NBC Mgodini. Okay.
Okay.
Yeah, kwa hiyo unapokuwa mgodini pale unakuwa unapata maokoto yako kulingana na kiwango cha riba ambayo unataka tu nakurejeshea, na uwekezaji unaanzia 500,000 mpaka mwisho wewe unavyodhani unaweza kuwa na hela kiasi gani cha kuwekeza.
Okay.
Na pia kiwango ni muda wa kuwekeza ni kuanzia kuna miaka 3, kuna mipango yani. Kuna miaka 2 ambapo katika miaka 2 unapata 9.5% kwa kila mwaka, lakini kuna miaka 3 ambayo unapata 10% na pia kuna miaka 5 ambayo unapata 10.5%. Lakini maongezi pia yanawezekana yakawepo kulingana na kiwango cha uwekezaji ambao tunataka kufanya. Na hapo tunazungumza kama ukianzia na bilioni 1 na kuendelea, kuna namna ambayo kama benki hatuwezi kushindwa kuweza kuona namna gani tukaweza tukazungumza na wewe kuweza kuboresha.
Okay. Yanazungumzika. Yanazungumzika.
Yes.
Kwa hiyo nikija na B moja pale tunaongea.
Tunaanza na 10.5 lakini tutaangalia tunakupeleka mpaka wapi eh?
Tunajenga.
Lengo sisi ni kwamba uchimbe inavyowezekana, lakini nzuri zaidi ukiwekeza pia katika uwekezaji huo unaweza kutumia kama dhamana kuweza kufanya kutumia baada ya kuleta labda unataka mkopo, unataka kuweka nyumba, hapana, unaweza kutumia huo uwekezaji wako wenyewe mpaka tukakupatia asilimia mpaka 90 ya kile kiwango cha uwekezaji ambacho umekifanya, tukakupa kama mkopo.
Okay.
Kwa hiyo huku unatengeneza faida ya kutokana na ule uwekezaji kwenye mgodi wetu, lakini wakati huo tumekupa mkopo ambao sasa unashinda mechi zako zingine, kwa maana ya kutatua Changamoto ambayo unazo au kukimbiza fursa zingine bila kuharibu msingi wako.
Matatizo yako mengine. I say.
Unaona? Kwa hiyo
Pakubwa sana.
Patamu hapo.
kama mtu anataka sema unataka uwekezaji ambao utakupa maokoto makubwa, benki ni moja tu.
NBC.
NBC au National Bank of Commerce, benki ya taifa ya biashara yenye wanasema yenye experience ya zaidi ya miaka 60 katika huu mchezo, mchezo wa kibenki.
Benki ya Taifa ya Biashara.
Bwana, miaka 60 sio mchezo.
Yeah? Yeah, sio mchezo, sio mchezo.
Kaka imekuzidi umri.
Kwa hiyo mnaweza mkaona.
Kuwa mpole.
Kweli kabisa.
Yes, kwa hiyo tumekaribisha sana.
Imeniacha mbali sana.
Tumekaribia Eleza. Mimi nikwambie nitakuja kuwekeza.
Karibu sana, karibu sana.
Sio katika wale ambao tutazungumza, mimi nitakuja kuwekeza moja kwa moja.
No. Sisi tunapokea wote. Tunapokea wote.
Sasa Ebeneza, ndugu yangu, mimi na lobo hapa hapa mapema kabisa.
Karibu sana. Naam.
Kwenye ile big screen.
Mimi maongezi yaanze hapa hapa.
Kwenye ile big screen hapo ya kwenda kuangalia
Sawa.
Hii sile.
dabi. Tutachukua mapema.
Hapa hapa tunafanyaje sasa?
Mimi
Mapema, mapema, mapema.
nafikiri imeisha hiyo.
Hilo limeisha.
Hilo limeisha.
Kwa hiyo VIP tayari au sivyo?
Limemalizika.
Imeisha hiyo.
Limeisha hilo, limeisha.
Nashukuru sana jamani.
Bwana, tunafikia mwisho wa kipindi cha Kipyenga cha Mwisho ambacho kilikuwa cha kipekee kabisa licha ya darasa la Osman Kazi, lakini Benki ya Taifa ya Biashara wametuletea elimu na bidhaa mpya ambayo ni NBC Mgodini. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda kwa niaba ya Osman Kazi na Eleza Kabango, meneja wa maendeleo ya biashara wa benki ya NBC. Tukutakie wakati mwema. Bye bye.
Asante sana.